Ngushi, vipi?
Safi safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona maandalizi yanaendelea, michuano ya kombe la shirikisho inaanza tena ya CRDB msimu huu. Kesho mna mechi kubwa na leo mmefanya mazoezi yenu ya mwisho. Kwa ujumla mmejipangaje kwenye michuano hiyo ukiacha michuano mingine ya NBC?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, wachezaji wote wameamka salama. Kwa ujumla benchi la ufundi pia wameamka salama, na leo ndo mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho, na nafikiri timu yetu iko sawa kwa sababu kila michuano kwetu ni kama fainali. FA na ligi ni michuano ambayo timu zinashabiana, hakuna tofauti, kwa sababu Champions League na NBC Premier League ni wote wanadhaminiwa na mtu mmoja, kwao ni michuano ambayo ni ushindani upo. Kwa sisi kama sisi tumejiandaa vizuri na tunawakaribisha wageni wetu kesho, tunawaheshimu kwa sababu nao ni wachezaji pia. Kwa kiujumla sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana nao siku ya kesho.
Tukuyu Stars hawapo ligi kuu ya NBC na nyinyi mpo ligi kuu ya NBC. Mara nyingi michuano kama hii wengi wanazipaga nafasi ya kushinda timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu ya NBC. Kwa upande wenu nyie mnaichukuliaje Tukuyu Stars ambayo pia ni moja ya timu kongwe za zamani sana mpaka sasa?
Yes, lakini kuna mabadiliko ya wachezaji, maanake kuna wachezaji ambao wameshacheza ligi kuu, I mean Champions League. Kwa wachezaji wengi ambao wamekusanyika huko sehemu ile pale, maanake ni wachezaji ambao wanajua mpira. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa ngumu, haitakuwa mechi rahisi kama watu ambao wanafikiria, kwa sababu kila timu ina falsafa zake na walimu wake. Kwa hiyo hatujui watakuja na mpango gani. Kwa hiyo sisi kama sisi walimu wetu wamejiandaa vizuri kwa mipango yetu kwa ajili ya kukabiliana navyo jinsi watakavyokuja wao.
Mipango yenu ni ipi kwenye michuano hii?
Ni kupata matokeo kila mchezo.
Na kubeba ubingwa?
Inshallah.
Na inawezekana?
Ya, inawezekana kwa sababu sisi wote ni wachezaji, wote ni wa lika moja na tunacheza mashindano ambayo yanafanana. Kwa hiyo lolote inawezekana kwa sababu kushindana ni mtu ambaye anashinda ndio kafanikiwa katika ushindani. Kwa sababu tunashindana, hatujui nani atakayeshinda kwa sababu matokeo hayapangwi. Kwa sababu tunashindana, basi atakayeweza kushinda ndiye atakayechukua ubingwa. Kwanza timu yetu ni timu ambayo ina umoja, tuna ushirikiano mzuri, tunapambana kwa pamoja. Mpaka kufikia nafasi hii tuliyokuwa nafasi ya sita, sio kwa uwezo wa mtu binafsi, basi ni kwa kushirikiana pamoja. Hivyo tunaamini tunaendelea kupambana kwa pamoja, lolote linawezekana. Sio kwangu tu mimi kwenda kufika vilabu vya juu, hata mwingine pia ambaye tunashirikiana naye ana uwezo pia kufika katika nafasi ile ambayo mimi nilikuwepo au ambayo natamani tena nirudi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kwa kushirikiana ili kila mmoja aweze kutimiza malengo yake katika kari yake ya mpira wa miguu. Yanga ni timu kubwa na huwa michuano ya kimataifa huwa wanajiandaa vizuri tofauti na mashindano ya ligi. Nafikiri wamejiandaa vizuri kwa namna ambavyo wamejiandaa wao. Kwa hiyo hamna ambaye anategemea matokeo yatakuwa vipi. Kwa hiyo wote tunasubiri tuangalie nini kitakuwepo, kwa sababu mimi pia sipo kule. Kwa hiyo mimi pia nasubiri niangalie plani zao, wanaenda kukabiliana vipi na wageni wao huko kwao.
Neno lolote la heri labda kwa kuwa ni timu yako ya zamani ambayo
Nawatakia heri, nawatakia heri kwa sababu kimataifa sio Yanga, kimataifa ni nchi kiujumla. Kwa hiyo sisi kama mashujaa na mimi kama mchezaji nawatakia heri kwa sababu ni faida kwa nchi yetu pia kuwakilisha kimataifa.
Ugenini.
Ugenini.
Max Nzengeli.
Na wote hao wanacheza kwenye nafasi ya viungo, washambuliaji na si washambuliaji kamili kama swali la
Kwa maneno namaanisha ma striker. Mimi pia sio striker typical. Mimi pia ni mshambuliaji kiungo, yani naweza nikacheza wing, naweza nikacheza kama striker. Kwa hiyo mimi nimechagua wao kwa sababu ni watu ambao wananivutia mara nyingi. Kwa sababu ni wanafunga, sio kwamba eti kwa sababu ni viungo wafunga, kwa sababu tunaona ni wachezaji ambao wanaweza kafunga.
Kama Mashujaa, ipi nafasi yenu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara?
Bado tuna nafasi kubwa, tuna nafasi bado, ligi ni ndefu, tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuendelea kuiweka timu katika nafasi nzuri.